Huzuni na simanzi imetanda katika boma hili kijijini Chasimba, eneo bunge la Kilifi South, kaunti ya Kilifi. Kifo cha Isaac Ngombo Lewa mwenye umri wa miaka 42 kikishangaza na kuidondosha machozi familia hii. Kile ambacho kilianza kama kukamatwa kwa madai ya jaribio la kuteketeza ikihusisha mwenda zake na mkazi wa kijiji cha Chasimba Disemba 31, 2022 kimeibukia kwa tukio la kifo ambalo limetokea Januari 2, 2023. Mke wa mwenda zake Pauline Okeyo anasema kuwa alitembelea kituo cha polisi cha Chonyi akimpelekea mume wake chakula, ila akapigwa na butwa kwa kumpata amefariki.
Nataka haki juu ya mzee wangu aliyeaga akiwa ndani ya sel. Siku ya jana nilienda kumwangalia, nikawa nimempikia chakula nampelekea. Kufika pale nikapata afisa wawili, nikawaomba wanifungulie nikaone mzee wangu. Wale wazee wakakuwa wananipatia, wale maafisa wakanipatia story kwanza hapo, wakiniambia kuwa mzee wangu ako na cases nyingi, mzee wangu ni most wanted. Mimi nikamwambia tu nataka tu mnifungulie kama kuna cases zozote, mimi sitaki kujua. Wakaniambia hata mzee wako anakujiwa na polisi kutoka Kongowea. Nikamwambia ni sawa.
Kulingana na Pauline, mmoja wa maafisa wa polisi alimpeleka katika chumba ambacho mume wake alikuwa amezuiliwa. Ni pale alipompata mume wake akiwa amelala chini na kufariki.
Sasa baadaye afisa mmoja alitoka, nikadhani ananipeleka kwa nani cell, lakini nikaona anatoka nje ya gate. Nilimfuata nikamuongelesha yule mwenye alikuwa amekaa pale, nikamwambia afisa, si naomba unifungulie gate niongee na mzee wangu. Yule afisa akaniambia mfuate yule, na yule afisa mwingine alikuwa ameshatoka ako nje ya gate. Nilikimbia nikamfuata, nikamwambia afisa, naomba unifungulie nionane na mzee wangu. Yeye naye akaniambia muone huyo afisa, akaniregesha tena kwa yule afisa mwingine. Ilibidi nirudi kwa yule afisa. Nikirudi ninampata yule afisa akawa anacheka. Nikamuuliza, mbona unanicheka? Unanitania? Mimi nahitaji kumuona mzee wangu nimpe chakula nirudi nyumbani. Akaniambia sawa, nifuate. Nikamfuata, akafungua cell. Fungua cell, nikamsikia na yani akawa anaitana na nguvu. Wewe kijana, wewe wewe. Mimi nikasongea karibu kuangalia, nikapata mzee wangu amelala chini, mkono ameulalia, huyu mwingine ameekelea hivi, amelala.
Inadaiwa kuwa mwenda zake Isaac Ngombo Lewa alijiua kwa kutumia nguo ya ndani.
So mimi nikamtingisha, nikimuita Lai, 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 babake Sami, babake Sami. Akawa hakuna response yoyote. Mimi nikamruka nikaingia ndani ya cell. Kuingia kwa cell nikimwangalia nikapata kwa mdomo kuna mapovu, macho amefungua, hii mkono ilikuwa amekunja. So kwanza sikumfunga macho, nilianza kumuita babake Sami, babake Sami, ninamtingisha, lakini hakukuwa na response yoyote. Nikamwambia yule afisa, mzee wangu ni vipi? Mzee wangu amekufa? Akaniambia hapana mama, mzee hajakufa, mzee anapumua. Mimi sasa nikawa nimepanic, ninalia. Ananiambia mama usilie, mzee wako ako sawa. Sasa mimi nikawa nina ile kufinya roho hivi na press huku kwa mdomo, ninafanya kama ninampea hewa. Ofisa ametoka ameenda kuita OCS sasa hiyo. Nikang'ang'ana hivyo, sioni response yoyote akifanya. Nikajua tu mzee wangu amekufa, nikamfunika macho.
Jana kufikia saa 9 ndio nimepigiwa simu na OCS akaniambia njoo kwa police station, kuna kijana wako alishikwa, lakini kwa sasa amejinyonga hapo ndani. Kwa hivyo uje muangalie, ndio kama nikupeleka mwili Kilifi tupeleke. Ndio mimi nikachukua pikipiki hapa nikaenda mpaka kufikia hapo, wakaniambia ningoje, kuna shughuli zingine zinaendelea hapo ndani, kumaliza ndio niende nikaone huo mwili. Walipomaliza ndio wakaniita, nikaingia hapo ndani, nikaenda nikamwona, lakini kulikuwa kuna huo mkono sijui ni kama ulikuwa umekunjwa. Zile hali zilizokuwa hapo si zile ambazo niliona ni sawa kawaida. Nikauliza kwani imekuwaje? Wakasema ati amejifunga bukta ndio akajimaliza. Lakini mimi ile kitendo kama hiyo sijaona wala sijakuwa na uhakika kwamba mtu anaweza afanye mambo kama haya. Ndio mimi nataka haki itendeke. Kama
Familia hii sasa inaitaka serikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo cha mwana wao.
Omba si haki itendeke kwa familia na hawa watoto walioachwa mbele yetu hapa na umma ambayo wanasema wenyewe kwamba hawajaona huyu kijana ni mtundu katika eneo hili. Hiyo ni maumivu ya wazi na hatuyataki kuyasikia tena katika eneo hili.
Haiwezekani ya kwamba mtu aweze kujinyonga na suruali ya ndani. Hiyo sijawahi kusikia, and that's why tuna request postmortem ifanywe so that we can determine the cause of death. Lakini so far tunapozungumza, the family is suspecting foul play. Huenda ikawa officers wale walikuwa katika police station hii wamehusika na kifo cha marehemu Isaac Ngombo.
Kulingana na ripoti ya polisi, mwili wa mwenda zake Isaac ulipatikana umelazwa kwenye sakafu huku nguo ya ndani ikiwa karibu naye.
Kwa hivyo naona ni trend ambayo sasa Kilifi County tunaingia katika mapu nyingine ya kwamba police station zetu haziko safe kwa jamii. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba serikali ihakikishe imeingilia kati kuhakikisha kwamba kuna usalama katika hizi police station, kwa sababu mtu akishikwa akipelekwa police station, sisi pale ni mahali unajua ambako iko safe, anangojea zile siku apelekwe mahakamani. But sasa inakuwa ni jambo ambalo hatuwezi kukubali ikiwa watu wamepelekwa police station kisha baada ya siku mbili unaambia mtu amejitoa uhai. Hilo ni jambo ambalo kama mashirika ya kijamii hatutakubali, na tunataka kwamba IPOA ifanye kazi ya taasisi zingine za serikali ambazo zinahusika kuhakikisha kama ni uzembe wa maofisa katika police station iwe kitu itakomeshwa, ili tuhakikishe kwamba police station zetu ziko safe kwa jamii, na pia hiyo ni conduit ama ni njia ile ya watu pale ni ku access justice, kwa sababu mtu hawezi kushikwa ukapelekwa kotini straight mpaka police station, statement ziandikwe na mambo yote tayarishwe ndio upelekwe mahakamani.
Mwili wa Isaac Ngombo Lewa umelazwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Kilifi ukisubiria upasuaji.